Muhammad leo wa kweli sisi tuwaachie naye. Muhammad si mtume wa Mungu. Kwa nini? 23 23 hesabu.
Inasema tena vizuri kwa taratibu, ninasoma tena, uliza swali ya kuja jibu kama ya kidume.
Hey, ndiyo. Hakuna mtu mwenye atajibu. Kwanza ule washira mwenye anapiga kelele akuja ashike hii maiki.
Huyo akipewa maiki anapiga hiyo kanzu huko barabarani.
Unajua mtungi yenye haina kitu ndio inapiganga kelele.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Inasema hivi, hapana uchawi
Ndiyo. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
juu ya Israeli, juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli.
Ndiyo. Biblia iko wazi inasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ili nikubali ya kuwa Muhammad ni mtume. Je, katika manabii wa Mungu aliyowatuma kuna nabii mwingine aliyerogwa kama Muhammad? Kama yuko niletee kwa jina.
Alafu kama wanataka mada ya uungu wa Yesu waweke hapa kesho, tupatane na huyu Mazinge huyu.
Waiweke.
Yesu Mungu
Mwalimu, nimemaliza kwanza swali yangu. Je, kuna nabii yoyote kando na Muhammad aliyerogwa? Sasa ngoja nikwambie, unaposikia Qur'ani inasema enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume kwenu, si watu kama sisi. 49 10 na 29 Qur'ani, si watu kama sisi. Qur'ani inaposema watu, uangalie ni watu gani wanaosema. Kama nyinyi Waislamu mnafikiri ni nyinyi, sahauni. 46 29 mwalimu, ndio nenda direct kwa pointi.
Si wao. Inasema
Ndio, ndio,
49 29 inasema hivi, 46 29
ndio, uende kwa pointi mara moja.
inasema hivi, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Sasa Muhammad huyo anasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
kuja kwako kusikiliza Qur'ani
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
aya 30, wakasema
Hao majini wakasema, kumbe katika Qur'ani unaposikia watu ni majini, si wanadamu kama sisi.
enyi watu wetu, ni majini,
Muhammad mtume wa majini, si mtume wa wanadamu.
asili ya majini, asili ya majini,
Si mnaniangalia? Ukurasa wa 20, ukurasa wa 31 mwalimu.
ukurasa wa 30 inasema hivi, wasiokuwa Waislamu
Dakika ni ngapi? Wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
huikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai dini ya majini, hatupingi.
Hatupingi.
Haya,
Haya, dakika zimeisha. Swali yangu, je, kando ya Muhammad kuna nabii mwingine wa Mungu aliyerogwa?
watoe mwingine.
Asante mwalimu kwa swali rahisi, lakini kwao ni ngumu, utashangaa vile wanatapatapa hapa. Haya mwalimu.
Haya, Ustaz Mazinge, inshallah hapo hamna swali yani.
Haya, mmemwona huyu alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu. Sasa swali gani anakuja kuuliza? Eti kuna nabii mwingine aliyerogwa? Takujibu mwisho. Yule ndacha akasema hivi, yule punda alikuwa wa Bwana. Bwana iliyoandikwa hapo kitabu aliyeisoma ni herufi kubwa, sawa?
Sawa.
Nenda mwisho wa Biblia, Bwana herufi kubwa ina maana gani?
Ni Mungu.
Bwana. Kwa hiyo yule punda alikuwa wa Mungu. Mungu ndio aliyeumba punda. Amen. Umeona, Waislamu umeelewa? Kwa hiyo niliposema yule punda alikuwa wa Mungu, Ndacha akafurahi kwamba Mungu mwenyewe Yesu. Sasa kama Mungu mwenyewe ni Yesu, itakuwaje atumwe kwa ulimwengu wakati yeye ndio Mungu?
Takbir! Takbir! Technical knockout.
Asante. Asante kaka. Mashaallah. Takbir. Amen kaka, niombee dua. Mimi nilijua wewe hutoki kwenye mtego wangu. Wewe mimi nimefanya kazi miaka 40. Nimeingiza watu zaidi ya milioni na naweza kulitaja hapa. Eti ni Waislamu, mimi naweza kulitaja hapa. Alafu namfundisha Kiswahili. Asante. Watu wa Mombasa nataka kuulizeni. Wewe una gari, unaweza ukazima gari yako? Na kuulizeni, wewe una gari, unamwambia mkeo Na azima gari nitarudisha. Utakuwa na akili. Sasa kama Yesu ni Mungu, kaumba punda, punda wa kwake, kwa nini anaazima? Takbiri.
Ndio tisa hivyo.
Hebu niombeeni dua mie, niombeeni dua nyi Waislamu. Anauliza hivi, kuna nabii yoyote aliwahi kurogwa kama Muhammad? Jibu, hakuna nabii yoyote aliyewahi kurogwa kama Muhammad, na hakuna nabii yoyote aliyewahi kusulubiwa kama Yesu. Allahu Akbar. Kwa sababu kama huo ni mfano, Yesu amesulubiwa, kuna nabii kasulubiwa kama Yesu? Na hivyo hivyo, na hivyo hivyo. Sasa anauliza, huyu Muhammad kurogwa kwake kuna athari yoyote? 290 Qur'ani 93 conclusion Qur'an napiga conclusion.
293 inasema conclusion hiyo
Napiga conclusion
293 inasema, nakumbukeni habari hii kadhalika tulipochukua ahadi juu yenu wazee wenu na tukainua milima juu yenu, tukakwambieni kamateni kwa nguvu haya tuliyokupeni na sikilizeni.
inasemaje? Tam na safi na safi na
Wakasema tunasikia na tunakataa.
safi na nini
Inamaliza kusema na tukaonyesha nyoyoni mwao mapenzi ya kuabudu ndama kwa kukufuru kwao.
na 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 basi. Allah anasema kuna watu wameambiwa, lakini wakasema tunakataa, wakaabudu mpaka ndama. Haya maneno yako kwenye Qur'ani, hayo maneno yako kwenye Qur'ani, na ndio maana nimetoa aya 49:20. Muhammad ni mtume wa Allah. Wapi andiko kwenye Qur'ani inakataa Muhammad si mtume wa Mungu? Huyu hapa akasema, hebu sikilizeni, wenyewe wanajikonde. Huyu kasema Muhammad kapewa utume wa walaga. Dakika 10 anakuja huyu Muhammad mtume wa majini. Huyu hapa anasema Muhammad mtume wa majini, huyu Muhammad mtume wa walaga. Wenyewe wewe umeritadi wewe, njaa itakuua. Waislamu takbiri. Mwaneje, kuna vidume vya Allah. Sharifu, zitie baraka hapo, kuna 3,000. Zitie baraka mdogo wangu. Mimi shamaria sina haja mimi ya kupoteza muda. Mwenyekiti, sina haja mimi ya kupoteza muda.
Sawa.
Kwa sababu niliuliza Yesu ameazima punda, wapi karudisha? Mpaka sasa yule bwana akasema punda ni wa Mungu. Ni kweli, nani anakataa?
Anafoki.
Hakuna. Sasa kama aliazima punda wa Mungu, wapi karudisha? Salamu alaikum.
Maliza 9.
Haya, kuna ujumbe inshallah Ustaz Mazinge fikisha hapo.
Maliza.
Takbir. Waislamu, nafikisha ujumbe dakika 10 tu. Nani na nani anawaamini wahadhiri wa Kiislamu? Mkono juu. Inua mkono, inua, inua, mteremshe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waislamu, wallahi mmemuona huyu? Kasema hivi, mimi siwezi kumfuata Muhammad. Akamtaja mzee mmoja yule pale, yule mzee wa Kiarabu yule. Kwa kuwa Muhammad ni Mwarabu, akamtaja yule mzee, anataka ambatize yule. Wewe amemtaja yule, anataka kumbatiza yule. Sasa nataka nikupeni taarifa. Wallahi wa billahi, nimechukua ahadi mimi. Ndata atapoweka mguu sehemu yoyote, mimi ninaye Kenya. Semeni inshallah. Kuna watu wengine maandiko hawajui, wakipewa maandiko kama haya nini wanaacha. Hii ni kazi kubwa, nimewaambieni hii kazi ni kubwa. Kwa hiyo lazima wote tuifanye. Jana alhamdulillah mmetuchangia jana, alhamdulillah tumelipa kila kitu, alhamdulillah.
Allah atakulipeni fi dunia wal akhirah. Semeni amin. Hebu angalia huyu kijana anayesoma hapo, alikuwa Mkristo. Huyu hapa bwana Ismaili Washira alikuwa Mkristo. Kidume huyu hapa alikuwa Mkristo. Na hawa wote wamekuja nyuma yangu. Mimi ndio mtu wa kwanza kuingia Kenya na kufanya mihadhara mpaka wa vijana wakasoma. Kwa hiyo mimi hata leo nikifa, hawa wakihubiri, thawabu zitanifuata kaburini. Niombeeni dua, niombeeni dua. Wallahi hii kazi inatisha, hii kazi inatakiwa uwe mtaalamu. Hivi hivi unaondoka na maji. Leo sitaki niwaite sijui watu 1000 moja. Leo nataka tuchangie kwa sababu mkutano wetu unaisha kesho kutwa, eh? Jumapili kuna pesa naambiwa tupeleke kule ili kiendelee kibali. Kwa hiyo tutamaliza Jumapili. Jumapili hapa mimi ndio kupiga mada ya mwisho, mimi mwenyewe mtaalamu. Huyu sikasema turudie mada ya uungu wa Yesu. Dakika mbili achukue huyu. Yaani katika mada nilizosomea ni uungu wa Yesu. Mimi nitamuuliza tu Ndacha. Asisubiri utapanga. Nitamuuliza tu Ndacha. Wakati Mungu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu alikuwa nani anaongoza dunia? Mnasemaje? Nimeua sijaua? Wewe hiyo mada utakufa, acha. Mimi ni mtaalamu. Mungu anaweza kukaa tumboni. Yaani watu wanaenda kumwabudu Yesu, anasema Baba yetu uliye tumboni ulitukuzwa. Kufa na ukafiri wako wewe. Waislamu nataka nikuombeni. Wallahi nataka nikuombeni. Nyinyi Waislamu. Leo hapa nimeona kuna vitu, kuna watu wamekuja hapa alhamdulillah. Kuna bwana mmoja leo nilikwenda kuswali kule, watu wanamfanyia roho mbaya, wanataka kumdhuru, na tutamfanyia dua. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ni Muislamu ambaye anataka vile, lakini watu wanamuonea. Mimi namfanyia dua pamoja na shehe, na leo tutamwambia, tutasoma Alamtara hapa, Mwenyezi Mungu amkinge na mabalaa na lile analotaka Mwenyezi Mungu amtimizie. Semeni amin.
Amin.
Ndio, ndio, nataka nikuombeni Waislamu tena haraka haraka. Leo mimi sitaki sijui nichangishe ngapi. Nipate watu 20 tu kwa ajili ya mkutano wa kesho na kesho kutwa. Una 1000 yako, haina haja ya kuulizwa. Wewe kazi unaiona hapa, si